Aweze kuja kusalimia. Mheshimiwa mbunge, kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Kahama oye! Kahama oye! Mheshimiwa Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa mawaziri na viongozi wote, karibuni sana Kahama. Mheshimiwa Rais, karibu sana Kahama. Hawa unaoona mbele yako ni baadhi tu ya wananchi ambao walitupigia kura kwenye uchaguzi wa 2020 uliomalizika Oktoba. Mimi pia Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa jimbo hili la Kahama, kwanza nitoe nafasi ya kuwashukuru. Mimi mwenyewe wananchi sijapata hadhara kubwa kama hii, manake mara baada ya uchaguzi tulikuwa na mvua nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha. Nawashukuru sana wananchi wa Kahama kwa kunipatia kura nyingi sana, kumpatia Mheshimiwa Rais na kuwapatia madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi CCM oye. Mheshimiwa Rais, kwanza nitoe shukurani kwa miradi mikubwa sana ambayo kwa miaka mitano serikali ya Chama cha Mapinduzi imelifanyia jimbo letu la Kahama pamoja na mji wa Kahama. Mheshimiwa Rais, nitasema miradi miwili mitatu, mmoja mkubwa kabisa ule wa maji ambao unatoka hapa kwenda Isaka ambao umepita maeneo mengi sana na nafikiri kesho utapita kuuzindua kule Isagee. Lakini mradi mkubwa ambao tumetoka kutizama wa hospitali yetu ya OPD ambao ni mradi mkubwa sana pamoja na jengo la ofisi yetu ya halmashauri. Mheshimiwa Rais, mji wetu wa Kahama kama unavyouona ni mji ambao unakimbia kwa haraka sana. Kilio kikubwa cha wananchi, Mheshimiwa Rais, naona tutakuchosha kila ukifika, ni barabara. Mheshimiwa Rais. Makofi haya ni kuashiria kiu kubwa walionayo wananchi wa Kahama kuhusu barabara. Mheshimiwa Rais, kwa kukuomba, naomba ututengee, utupe mkoa wa kibarabara Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza, au utupatie manispaa, kwa kuwa karatasi zote ziko ofisini kwako, ili tatizo hili Mheshimiwa Rais liweze kupungua. Ni kweli hatuwezi kulimaliza, lakini tunakuomba sana, hata kama barabara za mita 3 zinatutosha sana kuliko hali ilivyo sasa hivi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, ukiangalia hali ya mvua kuanzia mwaka jana na mwaka huu, sehemu nyingi hazipitiki kabisa. Kwa hiyo hilo ni ombi la kwanza kabisa Mheshimiwa Rais. Ombi la pili Mheshimiwa Rais, umeiona hospitali yetu, ni kweli ni kubwa tumejenga, lakini tunaomba kwa kuwa umeambatana na waziri wa afya aweze kuifanya ya rufaa. Nasema hivyo kwa sababu wagonjwa tunaohudumia hapa Mheshimiwa Rais ni wengi sana sana sana, kiasi ambacho watoto wanaozaliwa kwenye hospitali hiyo peke yake ukijumlisha na jimbo zima ni zaidi ya watoto 300 kwa siku. Kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais, kila siku tunapata madarasa 6. Kwa hiyo nakuomba Kahama oye! Tunakuomba Mheshimiwa Rais ututizame kwa jicho la pekee. Mji huu ni mji ambao unavutia sana. Wewe mwenyewe umeeleza vizuri, umetupatia mashine mpya ile ya smartphone ambayo itafungwa hapa ya madini kutoka Kabanga ambayo itakuja kuchenjuliwa hapa, bado itatuongezea wingi wa wananchi, na sisi tunahitaji watu Mheshimiwa Rais. Na vile vile unajua tunaongoza vizuri kwenye mapato, tumefanya vizuri sana.
Hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana kwenye suala hilo la hospitali. Lakini tuna tatizo kubwa sana la bima. Mheshimiwa Rais, Waziri wa Afya yuko hapa. Bima, Mheshimiwa Rais, watu wetu wengi ni maskini, wengine wanauza mpaka kondoo za mizimu, anakata bima Mheshimiwa Rais. Manake mizimu haitibi malaria Mheshimiwa Rais. Anaamua mizimu yake ikae kwenye mti ili apate bima ya afya. Lakini Mheshimiwa Rais, tunawaomba wenzetu wa bima, anapokuja mgonjwa, wanaposema hana dawa, vizuri wamnunulie dawa Mheshimiwa Rais, manake pesa aliwapa. Na nalisema hilo Mheshimiwa Rais, kweli mtu amekata bima yake, anapokwenda pale hospitali wanapomwambia kwamba hiyo typhoid uliougua sio ile uliokatia na hana kitu chochote, Mheshimiwa Rais, tunaomba wenzetu wa bima, hata kama wanaweza kumkopesha mgonjwa, bora wamkopeshe, lakini apate huduma. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, leo hii tuna makampuni ya simu yanakopesha mtu bila hata kumfahamu. Hakuna ubaya, hakuna ubaya. Hata wenzetu wa bima Mheshimiwa Rais wanaweza wakatusaidia. Mheshimiwa Rais, suala la tatu ni suala la soko la mchele. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda wamejaribu kuliongea kule kwenye viwanda. Mheshimiwa Rais, suala hili la mpunga kwa hali ilivyo sasa hivi liko kwenye wakati mgumu sana. Tunao mpunga wa mwaka jana hatujauza hata 10%, na sasa hivi tumebakiza miezi mitatu kupata mpunga mwingine. Ilikuwa gunia shilingi 60,000, sasa hivi inarudi mpaka 35,000. Na sio kwa Kahama peke yake Mheshimiwa Rais, unafahamu watu wa Mbeya, maeneo yote ambayo yanazalisha mchele yamekumbwa na tatizo kubwa la soko. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, najua tulikuwa kamati moja juzi na mimi nilileta hoja mle kujaribu kumstua kidogo waziri. Labda baada ya hapa tunaweza tukazunguka nao mheshimiwa mawaziri tukaziona zile godown na mashine ambazo zimefurika mpunga, ili baadaye waone namna gani wanaweza kutusaidia. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wa kwako, lakini nitapenda kumalizia tu kwenye swala moja, ni swala la shule. Mheshimiwa Rais, ni kweli kila tunapoanza shule tuna shida kubwa kweli, kama nilivyosema, kila siku tunapata madarasa 6 mpaka 7 kulingana na watoto wanaozaliwa. Lakini Mheshimiwa Rais, kitu ambacho mimi nakiona kama kinatupa shida, ukichukua takwimu inayosajiliwa watoto 400, baada ya miaka mitatu kufika darasa la 3 la 4, shule zingine wanabaki watoto 150. Wengine wanashindwa kwenda shule. Na hili Mheshimiwa Rais, najua ni la bungeni, lakini bora tu niliongee kwa kuwa wewe ndiyo mwenye mamlaka makubwa. Mheshimiwa Rais, watu wetu ni maskini. Wenzetu wenye hali nzuri kule Dar es Salaam, anatoa amri, anasema watoto waende na viatu vyeusi, watoto wanunue kauntabuku, watoto wanunue begi. Mheshimiwa Rais, kwa hali ya umaskini kauntabuku ni shilingi 5,000. Ukiwa na watoto 6, Mheshimiwa Rais, magunia 6 kampunga gaja. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wa shule wa mitaala, uzuri Mheshimiwa Jafo yuko hapa, waliangalie upya. Wanashindwa wazazi, Mheshimiwa Rais, lakini viatu vyeusi Mheshimiwa Rais, sidhani kama vinasaidia kitu chochote kwenye elimu. Anachosoma mtu Mheshimiwa Rais ni maarifa anayopewa kichwani. Hata akija na viatu vya kawaida, ni bora wanafunzi wasome. Sababu tunafanya kazi kubwa sana ya kujenga madarasa, lakini hatuwaoni huku mwisho wanaishia njiani. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, Jafo ambaye umesimamia upande hasa elimu ya msingi na sekondari, Mheshimiwa Rais, watoto hawamalizi shule. Kuna suala la kiporo, Mheshimiwa Rais. Ni kweli serikali ilipiga marufuku watoto kubeba chakula, lakini Mheshimiwa Rais, mtoto wa miaka 7 na yale madaftari aliyobeba mpaka saa 8 hajala, ni kazi ngumu sana.